Wakati ambao mnaanza kuzungumza habari ya katiba, sasa mnayaona kidogo kidogo yanaweza yanatia sura ile sura ambayo nimekuambieni toka mwanzo. Watu wakanicheka, wakaniambia huyu mzee Dar es Salaam hataki mazuri, sijui nini sijui nini. Nilikwambieni kwa katiba hamuipati, mkanicheka eh? Na kweli hamtaipata, na kweli hamtaipata. Na juzi hapa jana nafikiri, sijui juzi nafikiri, nilikuwa nikizungumza na Tundu Lissu, nilimwambia je, zile conditions zenu za kuwa mnataka za ile maridhiano ambayo yataleta katiba, mmeitia hii nchi ya Zanzibar na mamlaka kamili? Akaniletea vichochoro vichochoro vingi, akanambia tumezungumza tunajua lazima huu muungano uangaliwe kwanza na nini, ambayo that's not, hii sio ambayo nakwambia mimi. Hii nataka nijue uhalisi, nini conditions gani wameziweka kwenye maridhiano, kwenye hii kikosi kazi. Hapana anojua, ni wao peke yao ndo wanaojua. Hilo la kwanza. Wananchi lazima wapate kinaga ubaga, the truth, ukweli. Nini Chadema wana maridhiano gani na CCM ili wananchi waamini hii Chadema. Ni muhimu sana sana sana. Na wewe mwanasiasa, na wewe ni Secretary General wa Chadema, lazima uambie bwana, sisi tumewambia hivi na hivi na hivi na hivi, tunataka hivi na hivi na hivi, ili tupate kuingia kwenye maridhiano, na tunataka time schedule ya lini tutaipata hii katiba. Lakini ya juju hamjayafanya hayo. Katiba mpya nimekwambieni itaweza kuja baada ya CCM kukubali kuiwacha Zanzibar ijitawale wenyewe. Katiba mpya mtaipata. Bila hilo hamuipati. Na nazungumza, nasema tena, bila hilo hamuipati, na CCM itakuwa pale pale mpaka siku ya Kiyama. Labda yatokee maandamano yaliyokuwa Tunisia au maandamano yaliyokuwa Arab Spring, hapo ndo mtaambia kuwa wafe kiasi 500,000, nini 1,000, 2,000, halafu hapo tena ndo donors wataanza kuingia kwenye mchakato, wasema hey, Tanzania tulikuwa tunafikiria sisi ni watu ni nchi ya amani, sasa hamna imani tena kumbe. Ndo wataanza kuingia, wataanza kutafuta suluhu na wataanza kujua nini la kufanya. Donors, narejea tena maneno ambayo nasema kwenye Clubhouse na nyinyi nilikwambieni, donors wanapenda amani, wanapenda Tanzania iwe na amani, maanake wapate kuchota. Wana nini? Wapate kuchota zile mali ambazo zipo pale. Ikitokea vurugu, donors hawezi kupata kuchota kitu pale, almasi, dhahabu, nini, hawana nafasi. Wao simba mliokuwa nao sijui vifaru hawana nafasi, maana kila siku mnapigana tu, itakuwa kama Kongo, na hawataki kuiona Kongo ya pili hapo Afrika Mashariki. Na ndio maana CCM wakaambia he, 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 fanyeni kama mnavyotaka kufanya, uweni kama mnavyotaka kuua, tieni jela kama mnavyotaka kutia jela, almuradi kuwepo na amani. Na hilo ndo ambalo linalotokea, na hiyo ndo ambayo CCM inafata. Mkitaka msitake, munikubalie, hamtaki mtajiju. Nilikwambieni vile vile kuwa lazima muwasomeshe wananchi, wanachama wenu siasa yenu, wapate kujua nini kinaendelea, lakini hamwezi kusema kuwa oh, Tukipiga makelele mje muandamane, hawaji kuandamana. Of course, nani atakuja kuandamana na hamjawasomesha siasa? Nilikwambieni ilokuwepo ni Maria Space tu, ni Club House na kuna watu 20, watu 30 basi. Lakini mufanye manake muelekeze wale wanachama wenu siasa ambayo, siasa gani mnatumia, liberal, communism,
Itikadi mzee.
itikadi zenu ni nini? Hamna hata moja, sijaona hata itikadi moja ambayo mlionayo ambayo wananchi wanaweza kusema yes, hivi sasa hivi tunaitaka hii Chadema ituongoze mpaka tupate uhuru wetu. Na nilikwambieni fungueni ma space, fungueni manini, fungueni ma club, alafu msaidie wale ambao wako kwenye field pale, vijana wanaweza kukusikilizeni nini mnasema. Sasa hivi mmepata nini ya mahadhara, ruhusa ya kufanya mikutano. Okay, huu ndio wakati wa kuwasomesha wanachama wenu itikadi zenu, nini mnafata na nini mnataka na nini na nini mtawapa wananchi wa Tanzania. Bila hilo hamtokubalika kuwa nyinyi Chadema au ACT au nini ni chama ambacho kinaweza kuendesha Tanzania. Maridhiano yenu ni michongo tu, hayana conditions zozote. Sijapata kusikia mtu anaingia kwenye maridhiano bila kuleta conditions zake. Never. Lazima uandike nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi, akubaliwe, halafu okay, sasa hivi tunakwenda kwenye maridhiano. Na lazima tukubaliane na msikilize kuwa katiba mpya mtakayopata, nakwambieni tena, ni katiba ambayo ni ya mseto ya Warioba na vichokochoko vitatiwa na viklaus klaus vitatiwa pale, mtambo hiyo hapo katiba mpya. Lakini hiyo katiba mpya hiyo hamtoipata kabla haijafanywa serikali ya mseto. Serikali ya mseto inakuja. Hii ni nchi ngumu bwana, ni nchi ambayo haina Supreme Court. Supreme Court yao ni NEC na rais wa Tanzania. Hiyo ndio Supreme Court ya Tanzania. Rais akisema tunataka hivi, basi ndio hicho hicho. NEC akisema tunataka hivi, ndio hicho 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 kinafanyika. Rais anaweza kusikiza matatizo kwenye mitandao kama desturi, kwani lazima ende kwenye mikutano ya chama cha upinzani? Kwani si anasikiliza? Hivi sasa hivi yupo hapa anasikiliza na anamjua nani Lala Salama, sio kwa hamjui, anasikiliza uzuri na ana watu wake wanasikiliza. Kwani lazima ende kule? Na akienda kule, kwa hivyo mnasema karibu binti Matlai Shamsi, tutakuimbia nyimbo yala yala la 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 la. Hey, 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 hey. You are opposition parties, mnakuja ni itikadi zenu pale. Okay, ni siku ya wanawake, basi nafanya siku ya wanawake kwa Watanzania wote, kwa lazima ende kwenye Bavicha ya Chadema. Fanyeni kwa Watanzania wote waje pale wakusikilize. Kwa hivyo nitamalizia kuwa yale niliyoyasema ndio yale yale yanakuja. Na alianzia wapi basi? Yalianzia wakati COVID-19 wakaingizwa kwenye bunge, na wao walikuwa ni opposition party members, wakakubalika kuwa wanabunge, mkaenda mahakamani mkarejea, mkaenda mahakamani mkarejea, wakaona sisi wakaona kumbe hawa kumbe wanaweza kulishwa asali, kumbe very simple eh. Sasa hivi wanajua vipi kukuvuteni. Sasa hivi wanajua vipi kucheza zile kamba zile za kuvuta huku na huku. Mmefanywa kuwa nyinyi ni Marriott. Marriott cartoons, kwa mnaijua basi Binti Matlai Shamsi waeleze nini Marriott cartoon ambayo inafanywa kwenye sinema za Kispeni ile.
Yaani hata sijui. Ni wale ambao wanavuta vuta na kamba, mdoli ambaye anavuta vuta na mkamba.
Wallah, mkana baraka tunavyosema, we uwe na baraka basi. We mvute huku, cheka cheka, Basi sasa mshakuwa Marriott, na hii ndo Tanzania mlionayo hivi sasa. Baada wale COVID-19 kukubaliwa, wakaingia kwenye bunge na mahakama wakaikubali na kila kitu ikakubali na spika akakubali. Sasa kilobakia ni kumeza, ni kuwameza opposition parties wote, na mtamezwa tu, mtamezwa tu, wala hamna la kusema, mtamezwa nyote na mutapata viti kwenye bunge na mtapata vile vile uwaziri kwenye serikali ijayo ya 2025. Halafu mtaambiwa, oh, tunakupeni uwaziri huu na uwaziri huu na uwaziri huu, halafu takieni kila la kheri. Lakini nakwambieni asante Binti Matlai Shams, nilikuwa mtanzameni, nilikuwa na wajukuu wamekuja, wameondoka hapa, wamepiga makelele,
Ah, umefurahi mzee, birthday naona na makeki mkakata. Shukran, shukran.
Kwa hivyo lakini nashukuru alhamdulillah, nishakuwa maanake hivi ndo kama nilivyosema, hakuna kitu kitachonidanganya mimi katika CCM.
Ndio,
Nimemwona Mwinyi, nimewaona wote waliopita, hii ya Samia na wengineo ni small potatoes ambavyo nishasoma, nishai analyze, ni analysis yangu na haitokubali na haitogeuka.
nakubaliana na wewe kweli.
Asanteni na nakutakieni usiku mwema.